Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Gumza wangu.
Namwita dada yangu.
Ah.
Happy birthday, bro.
I'm happy.
Hey.
Ah ah. Dada yetu
Hey. Dina. Sasa mbona hata unatoa na kanywele?
Yeah. Yeah, bless. Tunashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa. Na wasubiri nyinyi tu mnikandamize.
Au sio?
Maanake hapa ni kukandamizwa.
Hamna, hapa ni kufikisha habari.
Mko wengi sana.
Kwa nini umechagua siku hii?
Kwanza ungesema kwa nini nimechagua mwezi huu.
Sawa.
Mwezi wa pili kwangu ni mwezi wa baraka sana. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo, so nimeamua kufanya, hata nisingefanya tarehe hii ningefanya tarehe nyingine, lakini ingekuwa mwezi wa pili. Yeah.
Kwa nini umuhimu huu zaidi?
Ni mwezi ambao nimezaliwa.
Okay.
Yeah.
Kukutanisha wasanii wengi leo hapa wamekuja kwa sababu yako.
Yeah.
Pengine ni kazi ama heshima ama ni kitu gani ambacho wanangu leo tena tuka celebrate warehouse tukiachana na studio.
Mimi naishi na watu wengi na naishi nao vizuri sana. You can see watu wengi mimi nikifanya kitu wao wananisupport kwa sababu pia mimi huwa na support sana vitu vyao. Nadhani what goes around comes around. Kama utasupport watu, watu watakusupport. Kama hutasupport watu, watu watakuacha. Ndio jinsi ilivyo kwenye maisha. Kwa hiyo hawa watu wote unaowaona ni kwa sababu pia mimi na support, na hata wengine ambao wapo sijawasupport, lakini maneno yanasambaa. Ukiwa kavu watu wanakuacha. Yeah.
Tachi, wewe ni producer ambaye umefanya kazi na wasanii wengi sana. Back in days walikuwa wanasema producers hawapewi nafasi yao kwenye game au heshima yao.
Yeah. Yeah.
Hicho kitu kwako bado una ki-experience kwamba heshima yako upewi unayostahili au heshima sasa hivi inakutosha, unapewa ya kutosha?
Unajua so producers tu. Heshima inapatikana kwa vitu ambavyo wewe unavifanya, lakini jinsi gani wewe unaheshimu kitu unachokifanya. Sijui unanielewa? Kuna wasanii pia hawapati heshima wanaostahili. Sijui unanielewa? Kwa sababu ya mipangilio na nini na nini, umenielewa? So mimi nadhani kwenye swala la heshima kila mtu abakie kujua kwamba heshima ni the way ambavyo vile utajitengeneza heshima yako itapatikana tu. Yeah. Yeah.
Nikigawa categories kwa wasanii ambao wamealikwa hapa, Singeli naiona moja, hip hop naona wengi zaidi. Kwa nini hip hop sana TTOUCH ndo around people wako yani?
Mimi mwenyewe sijategemea hilo swali kwa sababu sijachunguza, lakini inawezekana pia kwa sababu nimefanya kazi pia na wasanii wengi wa hip hop, lakini kuna wasanii wengi ambao hujauliza kama wakina Kusa, kina Dayo, kina nani, mbona hujawahi kufanya nao kazi na wako hapa? Sijui unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu tu kimetokea hivyo. Na mimi pia naangalia yule mtu ambaye naweza kumpata kwa wakati, anaweza kufanya kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Yeah.
Kwenye wakati huo ndo maana tunaona wanawake wawili watatu Dayna Nyange ame surprise, sijamuona kwenye bana.
Yeah.
Nimemuona Maua, nimemuona na Sarafina tu.
Gigy Money hujamuona?
Kwenye bana.
Kwanza lazima ujue tasnia yetu ina wanawake wachache. Sijui unanielewa. Unajua hicho kitu. Wasanii wa kiume ni wengi kuliko wanawake. Na ndio maana sisi tunasema hata msanii wa kike unajua akitokea studio lazima atreatiwe ile vizuri, kwa sababu unajua changamoto unayokuta wasanii wengi wa kike ni kukata tamaa, hawawezi zile mishe za kiume. Umeelewa? Mtu akeshe va studio usiku, afanye nini, sometimes unakuta mtu mwingine labda yuko home, familia na nini, wanashindwa kumuelewa. Kwa mtoto wa kiume ni rahisi, sijui unanielewa. Kwa hiyo wewe kuwaona hapa event nyingi sana utaona wasanii wa kike wanakuwa wachache, sio ya kwangu tu. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa.
Shabiki anakuwa mtu wa mwisho, anaanzaga producer ana create beat, msanii anakuja naye kavoko, director anapewa ile kazi na shoot video, shabiki anamfikia.
Yeah.
Producer ana kitu gani kwenye industry? Hiyo ndo anatoa hii flavor ujue.
Producer ndo industry, kwa sababu producer anatengeneza kitu from the scratch, ndo kinaenda kwa watu wote. Kinaenda kwa shabiki, kinaenda kwa director, kinaenda radio, kinaenda TV, sijui unanielewa. Kwa hiyo producer ndo industry. Ndio maana nimesema kuna swali umeuliza wewe kwamba kwa nini maproducer mpewe heshima. Heshima ni vile ambavyo wewe unaitengeneza. Kama wewe huwezi kujitengenezea heshima, hakuna mtu atakuheshimu, hata uwe nani. Kwa watu wote wenye heshima duniani Waliitengeneza. Yeah.
Tachi, ikitokea mtu amekukosea huwa unaweka kitu rohoni au wewe ni mtu wa kuachilia mambo?
Hakuna mtu anayeshindwa kuweka kitu rohoni, lakini pia naweza kuweka rohoni, lakini pia naweza kukitoa. Inategemea kimekaa kaa vipi.
Okay, tutarajie ngoma kati ya Mr. T-Touch na Chidi Benz.
Tarajia. Yeah, hamna shida kabisa.
Inaweza ikawa lini?
Siku yoyote wewe tarajia tu.
Tofauti zenu mlizimaliza, right?
Muda sana. Wanaume hawagombani, wanaume wanarekebishana.
Oh yeah?
Ukiona mwanaume unagombana na mwanaume mwenzio miaka 6, ujue wewe ni dem. Wewe sio mwanaume. Yaani una roho ya kike. Mimi umeona nikigombana na mtu, kwanza nalitoa la moyoni, alafu tukikutana tunacheka kama akijatokea kitu. Usipotaka kucheka na mimi sitocheka na wewe.
Yeah.
Lakini naamini kuna siku tutacheka tu kwa sababu tulikuwa katika kuwekana sawa, sio kugombana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Uko ndani tutarajia nini, Tachi?
Tarajia performance za wasanii tofauti tofauti. Si unaona bango linajieleza.
Bango ni kubwa.
Bango ni kubwa.
Oh yeah?
Yeah.
Sasa lini unahisi labda zile ngoma zako nyingi collaboration kati ya Platnumz na Mitego kuna siku zita be played?
Collaboration za
Nay wa Mitego na Mondi.
kwamba
Unasikia wewe ndio unazo nyingi sana Touch.
na mimi nayo ngoma moja tu. Sijasema na lini nimesema na ngoma nyingi.
Unasikia
Nayo ngoma moja ya Diamond na Nay ni tuliifanya muda mrefu haijatoka. Sio ya Diamond na Nay tu, mimi nazo nyimbo zaidi ya 60 ambazo hazijatoka, zote za wasanii wakubwa. Yeah.
hazitokuja zitoke.
Zitatoka, ndazitoa mimi kwa mpango wangu. Hiyo ilikuwa ni mpango wangu mimi. Baada ya project hii kuna project nyingi utazisikia. Yaani kuna vitu vingi vinakuja baada ya hii project. Kwa sababu hii ni endelevu. Lakini katika uendelevu wake ndio utasikia kuna album, kuna nini, kuna nini. Na zote zitahusisha wasanii wakubwa.
Sasa mashabiki wanapenda mpatane, ni wane wa Mitego wamefurahia sana watu.
Yeah.
Baada ya kupatana naye mashabiki wamefurahia sana.
Lazima wafurahie. Hakuna mtu anayependa kugombana. Kugombana inakuwaga lakini katika kuwekana sawa, narudi pale pale.
Sasa Manengo, tupe jambo hapa.
Yeah.
Nakusikiliza.
Na uko na Touch.
Yeah, kama unavyoona.
Uko naye sana manager, producer nini?
Producer wangu, mwanangu, ndugu yangu. Tunaenda kama wamwaga umeme.
Umekuja kuumwaga leo.
Tunamwaga umeme hapa ndani.
Sasa kwako kuwa karibu na producer inakupa labda kitu gani kama msanii?
Inakufavor kwenye vitu vingi production wise. Unakuwa mtu wa kwanza kusikia mabiti mengi yanayopigwa. Yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu leo ni usiku wa Touch, naomba tumzungumzie Touch kidogo kwa upande wako.
Yeah. Mtu mwema, mtu ambaye ana moyo mzuri, yuko supportive. Yeah, vijana wengi wamepita kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila Nyange naye tupe neno na dada yetu.
Yo, niambie.
Poa.
Safi kabisa wewe.
Mambo yanaenda.
Safi, alhamdulillah.
Mara mwisho kwa sana Davido ilikuwa lini?
Mara mwisho?
Sana Davido.
Muda kidogo. Yeah.
Juzi hapa tulipiga interview na moja kati ya wasanii kwenye Bongo Movie. Akasema anaumizwa sana kuona wasanii hawafanyi sijui makolabo wakaa nao pamoja kwenye show nini.
Twende ndani.
Daina ushachapaga ngoma na Davido.
Yes.
Labda kwenye show usije kuona siku moja mkaiperform kwa pamoja labda.
Unajua kila kitu ni mipango na Davido ni yaani ukitaka kufanya kitu chochote na Davido lazima kuwe na mipango mikubwa. Kwa hiyo lazima mipango mikubwa, budget kubwa na maandalizi makubwa, na ni vitu ambavyo nafikiri haukufikia tu wakati wake wa kuvifanya. Lakini wakati ukifikia bado tunafanya, kwa sababu bado tunaishi, bado tunafanya kazi na kolabo nyingi zitaendelea kuja.
Moja kati ya watu ambao walizungumza swala la Rayvanny kufanya remix, niliona comment yako kwa Ray.
Yeah.
Ukasema achana na maneno ya watu, uendelea kupiga kazi.
Yeah.
Nataka
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.